Mimi niwapongeze sana watu wa Babati kwa kuchagua hili jembe, na niwahakikishie sisi kama serikali tutampa ushirikiano na tutamuunga mkono, lakini na nyinyi naomba mtumie. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo nilisema hivyo. Lakini nimshukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, mwakilishi, kwa kuja hapa, lakini vile vile wakurugenzi wote wawili na wakurugenzi kutoka vijijini lakini kutoka hapa mjini, na ninayo taarifa kwamba naibu spika yupo Dar es Salaam, lakini nilimtaarifu kwamba nitaenda kule Minjingu kwa ajili, lakini umeniomba kwamba kuna mwekezaji mwingine yupo, sijalichukua jina vizuri, kwamba Manyara Sugar ambaye kimsingi yupo barabarani tukiwa tunaenda huko Minjingu, ungetamani tufike tumsalimie. Hii ni sehemu ya kazi zetu za kila siku. Sio kila kazi lazima iwe na ratiba. Kuna kazi zingine za kushtukiza, si ndio jamani, eh? Kwa hiyo wewe mtaarifu tu huko kwamba mbunge kasema nani mbunge, lakini na naibu waziri kasema atafanyaje? Atapita. Kwa hiyo mimi nitapita kumsalimia na ni sehemu ya majukumu yetu, kwa hiyo wala hakuna kitu kitakachoharibika. Kwa hiyo niseme sema. Nirudie tena kushukuru kabisa. Nimefarijika sana na nimevutiwa sana na huu uwekezaji wa huyu ndugu yetu mzawa. Na hawa ndio wanatakiwa wawe mfano kwa nchi yetu. Tusing'ang'anie tu kuvutia wawekezaji wageni. Mnataka mkimuona mzungu ndio mnaona huyu ndio mwekezaji. Mkiona rangi nyeupe ndio mnaona huyu mwekezaji. Tuna wawekezaji weusi ambao wanafanya kazi nzuri sana. Ukifika kiwanda ni kisafi, kimepangiliwa. Ukiangalia ile production line, production model ipo so modernized. Hawa ndio wawekezaji ambao kimsingi wazawa tunahitaji kuwaunga mkono na tunahitaji kuhakikisha tunawalinda. Si ndio jamani, eh? Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kampuni ya Mati Super Brand ikiongozwa na huyu mwekezaji anaitwa David Mlokozi ambaye ni managing director, lakini madam hapo ambaye wewe ni deputy managing director kwa kumsaidia. Lakini niwapongeze sana kwa kuajiri vijana wengi sana wa Kitanzania zaidi ya 325. Zaidi ya 325 wapo vijana hapa ambao wanafanya kazi. Mnatambua kwamba Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi sana kwenye elimu. Elimu ya msingi sasa hivi ni kuanzia shule ya chekechea mpaka form 6 ni bure. Lakini vyuo vikuu Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana kwenye masuala ya scholarship na mikopo. Kwa hiyo tunazalisha watu wengi wanaingia mtaani. Sasa nimetoka kuongea kule kwenye kikao kule ndani na katibu wa CCM wa mkoa. Waambieni wananchi, swala la ajira sio swala la serikali tu. Sisi kama serikali, kulingana na dira yetu tuliyofanya modeling, sisi tuna uwezo wa kuchangia asilimia 30 tu ya ajira zote ambazo ni ajira hasa za wasomi kwa wale ambao tunawazalisha. Asilimia 70 tumeiweka kwenye dira yetu ya 2050 inatakiwa ichangiwe na sekta nini binafsi, wakiwepo hawa Mati Super Brand. Naomba tuwapigie makofi. Kwa hiyo mimi napoenda kwenye taasisi, kwenye kampuni, kwa mwekezaji nikakuta kwamba amezalisha ajira nyingi sana, hawa ndio ambao tunatakiwa tuwatolee mfano. Manake nini? Mnampunguzia headache Mheshimiwa Rais ya kufikiria wale vijana ambao nimewapa scholarship wamesoma, wapo mtaani, nitawapeleka wapi? Hilo jukumu mmelifanya vizuri sana, na sisi tutatoa taarifa kwamba tuna kampuni ya mzawa David Mlokozi ambaye amewekeza kwenye vinywaji vikali na vinywaji baridi pale Babati mjini, na ana mchango mkubwa sana, ameweza kulipa kodi vizuri sana. Taarifa inasema hapa kwa mwaka analipa zaidi ya 7 billion kodi kwa mwaka. Kwa mwezi ana uwezo wa kuchangia zaidi ya milioni 600 kodi tu kwa mwezi. Kuna wawekezaji wengine wajanja wajanja hapa, ukimuuliza hata taarifa ya kodi ataitafuta mfukoni mwaka mzima. Mwaka mzima hajaipata kodi, amelipa kiasi gani? Lakini huyu angalia. Tena wengine tukiwaomba tutupeni taarifa za kodi, haweki kwenye taarifa yake. Ataificha, watu wa TISEZA wanajua. Hatoi. Atakwambia, unajua TRA walikuja wakatufanyia sijui nini tathmini, ikawaje sijui VAT return, malalamiko mengi VAT return. Hawa taarifa yao hata haisemi masuala ya VAT return. Wengine ukienda ni VAT return tu, hatujapewa VAT return na kadhalika, malalamiko mengi. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama serikali sisi tunawaunga mkono na tunasema tutaendelea kuwaunga mkono kwa hii juhudi ambayo imeifanya ya kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Kwanza nyinyi ni wazawa, lakini mmeweza kuwekeza hapa Babati na kuweka viwanda vikubwa hapa mjini, mnakuza mji wetu, mnakuza mji wetu. Kwa hiyo mimi kwa kweli niwapongezeni sana kwa hili kubwa ambalo mmefanya. Lakini zaidi ya hilo, hawajazalisha tu kwa ajili ya hapa ndani, wanatuletea fedha za kigeni, na hawajasema tu ni kiasi gani cha fedha za kigeni wanaingiza. Hawa watu wanazalisha vinywaji vyao Kongo, Rwanda, Malawi na wapi na Zambia.